We dada uko sawa? We dada chizi, mwandazimu, taira, umetumwa. Unanijua mimi wewe? Katika uso wako wa dunia toka umeanza kuumbwa, umezaliwa na Mungu wako, ushawahi kuniona mimi wewe?
Usininyoshe kidole. Usininyoshe kidole, mwangalie, usininyoshe kidole.
Na kuzaoma tu.
Wewe Ibra.
Pili.
Naomba tulie. Msinifanye mimi sina akili. Mimi nina akili vile vile. Nina akili. Huu mchezo mnaocheza nishaocheza kitambo. Msinifanye hivyo. Sawa eh? Ibra, huyu mwanamke kazunguka nyumba zote. Eh? Kaja hapa kwako. Ina maana wote hajaona amekuja kuona wewe mume wangu. Kweli? Ibra, haya ndo malipo yangu. Ningejua mume wangu una hela, huna hela. Hujatoka, miziki unaimba, huna hata sponsor anaweza kukudhamini. Kwa nini unanifanyia hivi Ibra? Eh? Nimekosa nini mimi wewe kwako? Kitu gani ambacho sijai kukupa mume wangu?
Anifa. Unamwamini udada chizi huyu?
Wewe mimi sio chizi.
Wewe samani. Hii ndoa unajua.
Mimi nakwambia mimi sio chizi, mimi na akili zangu timamu.
Dada. Dada, naomba unisikilize.
We dada. We dada. We dada, subiri mke wangu. We dada.
Ibra, naomba utulie.
Umetumwa na nani?
Ibra, naomba utulie Ibra. Ibra, ushanichanganya, naomba utulie. Nitakuvuruga. Nitakuvuruga. Dada, umekuja hapa ni kwangu. Ninachokuomba, naomba uende nyumbani. Mimi huyu ni mume wangu. Mmeshapeana namba simu mpaka mkapigiana mkapeana na mimba. Ninachokwambia atakupigia simu na mimba atailea. Mimi nitakuacha hapa, utakaa naye, sio kuondoka kwamba nini nitapewa talaka, wewe utakaa. Si ndio? Ninachokwambia nenda.
Mimi hapa naondoka, natoa mguu wangu. Ikifika kesho wewe hujanitumia hiyo hela, hujanitafuta, nakwambia nitakacho kuonyesha wewe.
Wewe sio mzima wewe.
Nitaenda kukushtaki, muangalie.
Wewe chizi wewe.
Chizi mwenyewe. Mimi chizi, unaona mimi chizi?
Dada.
Ningekuamini chizi ningekubebea mimba wewe. Chizi mwenyewe muangalie.
Mimi jamani simjui huyu dada mimi jamani. Mimi simjui kabisa nani hata katika uso wangu wa dunia sije kumuona mwanamke kama aina hii.
Fedha unaoniweka mimi aibu gani? Majirani wote wanatutazama sisi. Kweli Ibra, ndo malipo yangu.
Jamani.
Kuna kosa gani ambalo sitaki?
Anifa. Anifa ngoja.
Sitaki.
Nipe muda. Nisikilize sekunde tu.
Nikusikilize nini mwangu?
Mama Arabi Allah msimamie.
Naletewa mimba kwangu.
Kidogo.
Ibra, mimi tasa.
Kidogo. Aya. Walilobundika lia kwangu. Yule mndani yule. Yule mkibwengo. Au jini tukatumwa tumwa kama wale tunaona usiku kwenye video. Jini nani?
Sasa unanunia nini? Eh? Kulikoni na hiyo mamizigo utafikiri unatokea Mwanza mibegi begi begi rundo vipi?
Ndo kama hivyo nisharudi nyumbani.
Umerudi nyumbani umerudi rudije?
Kwani bibi mtu akirudi kwao kuna tatizo?
Sawa kwenu, hata kama kwenu, lakini huwezekani kwenu kuja kutembea uje na mizigo kama hiyo. Utafikiri unatokea Mwanza.
Yaani bibi hata sijui nikueleze vipi. Naona aibu pale mtaani kote, yani naona aibu, kanidhalilisha vya kutosha yule mwanaume. Kaniletea mwanamke Ibra ndani. Ninavyokuambia yule mwanamke anasema ana ujauzito. Sijui ana siku ya ngapi hajawahi kupata hela ya matumizi kutoka kwake. Kweli bibi wakunifanyia mimi hivyo Ibra? Cha ajabu anamwambia mwanamke wake eti mimi tasa. Kwa hiyo Ibra amekutana huko alipokuwa anamfanya mambo yake kupeana mimba, anakuja anamwambia mimi tasa. Mimi tasa bibi. Wewe unavyoniangalia mimi tasa kweli?
Hanifa, unasemaje? Hivyo no uliongea ni kweli au unanitania? Unajua mimi sipendi mambo ya masiara masiara ujue.
Hivi usitoleshe kidonda. Nishakwambia hivi, Ibra amempa mtu ujauzito. Kaja nyumbani kudai pesa ya matumizi. Nielewe bibi yangu. Ndio maana nimeamua kurudi nyumbani. Kwa nini kunielewa?
Sawa, amekupa talaka.
Talaka ya nini sasa?
Talaka nini wewe? Una haki yako, mtoto umeolewa wewe.
Sawa nimeolewa lakini talaka ataileta hapa hapa kwetu.
Sasa
Mimi sijaoa bibi hapa eh. Hapa kwetu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Kwa hiyo siwezi kuondoka na atanifuatia hapa hapa kuletea talaka yangu. Sitaki maelezo.
utajua mwenyewe na ubishi wako, nawe utakuja kujuana na mjomba wako. Chukua mikunguni yako peleka ndani.
Kwa bibi hizi mimi zangu kunguru.
Peleka ndani kunguni zako. Kumbe kitu gani? Kuna nini humo kama sio kunguni?
Hapana. Hatuwezi kushangilia ujinga na upumbavu mama. Hivi ni vitu ambavyo sisi kama familia hatutakiwi kuvifumbia macho. Wewe mtu tumekuozesha ki free bot, free bot, free bot.
Watu wa mabaharini wanasemaga hivyo free boat. Alafu leo hii baada huyo mwanamke mzuri kama huyu umeozeshwa bure bure, umnyenyekee, unamletea upumbavu mpaka kumletea wanawake nyumbani. Kweli mama, mie kama mjomba wake nikae kimya mamangu. Mimi ninachokisema lazima huyu nisimamie, aende kule apewe taraka yake ya Rabi.
Nini? Mimi hilo siafiki na wewe. Sawa? Mimi najua unamchukua huyo anaenda kule kwenda kuwapatanisha. Tena anadai talaka.
Mama, tunapatanisha nini? Mama, unaelewa jinsi gani nilivyopata na tabu huyu? Toka marehemu mamake kafa, mie ndo nikageuka kuwa mjomba. Ni mjomba hivyo hivyo. Hapo hapo nikageuka kuwa baba yake, nikawa mama yake, vitu vyote nikawa nahangaika naye mpwa wangu. Leo hii mpwa wangu amekuwa mkubwa, unajua jinsi gani mpwa wangu ninavyompenda. Alafu mtu mwingine anakuja kuniletea upumbavu wake. I say, jagul, nitaua mtu. Mbele ya binti yangu nitaua mtu. Ninachokisema lazima twende ampe taraka yake.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Hakuna binadamu aliyokamilika. Kila binadamu ana mapungufu yake.
Kwa hiyo bibi unataka mimi niolewe mke wa pili, si ndio?
Sio kuolewa mke wa pili. Wewe unaona kuolewa mke wa pili tija. Sikiliza nikwambie. Binadamu yoyote ana mapungufu.
Mama, urongo.
Ndiyo. Kuna binadamu gani amekamilika?
Mimi hapa, mimi ndo binadamu wa kwanza ambaye nimekamilika. Mimi mama nina kasoro gani? Twende taratibu. Nina kasoro gani? Ukiniangalia vidole vyangu, nina vidole vitano. Chini vitano, macho mawili, meno yamekamilika, nina vinyoreo kwenye miguu. Ukija kwenye masharafu nimeenea, nina ndevu, niko bulbul, nina mustache, niko bulbul. Bwana, nina mzuzu, niko bulbul. Wapi nilipopungua?
Sikiliza nikwambie mwanangu, kukamilika kwa mwanadamu sio kwa ajili ya viungo. Kukamilika kwa binadamu au upungufu wa binadamu, upungufu wake kwa vitendo. Yaani kama yule amekosea, si ndio? Inabidi umchukue huyu umpeleke kule ukawapatanisha waendelee kuishi. Sio kwenda kuwakosanisha eti oh, nataka wakampe talaka. Hilo mimi sikubaliani na wewe. Na kwangu hilo haliswi.
Wewe mama, nasemaje? Niachie mimi mpwa wangu. Ili swala lako nimeshalivalia njuga, naenda huko. Majibu nitakayoyapata naamini utanipenda. Twende.
Sikiliza. Unajua wewe na mimi nilijua tu hapa hamna hata mpatanishaji hapa, ukosanifu mtupu. Yaani huyu hajui hata kupatanisha. Baada aenda akampatanishe mpwa wake, anaenda kumkosanisha. Hivyo kweli ndio nini namna hii?
Adui. Bwana hii. Oha.
Mjomba, si unaona pamefungwa hapo lakini.
Kafunga kwa nje. Sasa tunafanyaje hapa?
Nitakuwa nimeenda kwenye mihangaiko yake.
Ana mihangaiko gani yule mwehu? Ana mihangaiko gani? Na shukuru Mungu jambo hili sijalifikisha katika familia. Na baba zangu wadogo wako Oman, katika falme za Kiarabu kwa wanatumia dinari. Ningewapa taarifa kwamba unanyanyaswa mjukuu wao, wangekuja na ngamia hapa kutoka Dubai, asingekaa mtu. Wangeingia ngamia kama 40, yani kama zile picha za mitume zile. Angejuta kwa nini kaja kuwa familia za Kiarabu, Waarabu weusi wa Buguruni. Naleta ujinga. Si huyu hapa huyu. Wewe si huyu hapa huyu. Wewe sogea huko.
Mjomba, kwanza mimi nashukuru umekuja ankali. Nina mengi ya kuzungumza na wewe leo. Yaani nimefurahi kukuona ankali. Na
Unachoshukuru ni nini sasa? Hebu acha mambo yako ya kinafiki wewe. Wewe unashukuru kitu gani? Kitu gani nilichokifanya kizuri chako? Wewe sikia nikwambie bwana. Taarifa zako zimefika plain, zimekuja nyeupe. Hazina doti sehemu yoyote. Upumbavu uliofanya ni mkubwa. Wewe haiwezekani nimekuozesha binti yangu mahari ya bure. Bure kabisa, bure, shilingi 10 sikuchukua. Mambo ya ndoa za mkeka. Lakini leo hii nikafikiria kwamba utamthamini kwa sababu umempata bure na mlikuwa mnajifanya mnapendana, haikukutosha, unaenda kutafuta jana mke jengine, bedui bedui, unalitia mimba, alafu linakuja kumfanyia vurugu mwanangu.
sasa ankali, mimi yule mwanamke simjui, sijawahi kumuona, hajawahi hata siku moja kupita kwenye uso wa maisha yangu, sijawahi hata kusema hata siku moja nimesema eti nimemwona wapi. Shangaa kaja nyumbani kwangu kwa mke wangu anasema mimi na ujauzito wake. Mimi ankali
Mama, ashiakumsima tusi. Wanaume tulivyo ni waongo. Yaani mwanamume yoyote ukimfuma na message atasema mtu kakosea namba. Mwanamke kama hivyo kaja kuleta habari hapa kwamba sio nani, atadanganya. Hebu tuende taratibu, uone uzuri gani wewe?
Wewe una uzuri gani huyo mwanamke apite mahensamu wote, au sio bana? Apite mabosi, apite watu na hela zao, mabosi kibao, kuna wasanii kibao na mahela, wanahonga watu magari kwenye mabirthday. Awakatae wote asiwasingizie mimba, aje kukusingizia mimba wewe kibwengo. Kweli nitavunja mlango na take it, eh?
Ankali, ankali, ankali.
Nitauvunja. Nitauvunja huu. Wewe. I say, chukua talaka yako tuondoke, muda bwana, nataka nkale.
Mke wangu unaridhia
Nani mkeo?
Babu we, wewe Samu huna hata hela. Usanii wenyewe bado hujatoka. Unataka kujifanya wewe mwanamke atoke huko aje hapa adai sijui kwamba nina mimba. Wewe una usamu gani wewe? Una hela gani wewe? Babu nataka talaka yangu. Tena tatu.
Umo umo.
Nahitaji talaka tatu babu wewe.
Ishi hapo hapo.
Atoke kwa usanii gani bwana aliyokuwa nao kwa kuimba hata mimi sinaweza. Wewe hiyo ana usanii gani?
Ndio.
Ah, wewe una usanii wowote bwana, usitie watu ujinga. Sasa hivi kila mtu msanii. Wewe toa talaka bwana, nitakupiga bwana.
ankali.
Hivyo wewe unanielewa? Hebu njoo hapa.
Mjomba, mjomba.
Talaka unatoa utoi.
Mjomba.
Wewe talaka unatoa.
Basi mjomba.
Tukubembeleze wewe. Toa talaka. Kwani ubembeleze?
Mjomba, mjomba mimi sijafanya hivi.
Toa talaka.
Tutoe talaka.
Toa talaka.
Natoa, natoa, natoa.
Ah, toa talaka. Ah, andika talaka.
Natoa.
I see.
Mjomba.
Ah, hamna mawe jamani, nyumba gani haina mawe?
Mjomba.
Oya. Huyu talaka anatoa tu.
Hapo usishike mimba.
Ah, pana vitu gani vya?
Natoa, natoa, natoa.
Mjomba unatoa.
Mjomba natoa, natoa, natoa tena.
Fanya tuandike hiyo talaka.
Unatoa talaka utoi?
Natoa, natoa mjomba.
Aka hapo.
Natoa.
Tafuteni peni na karatasi, andika talaka tatu.
Natoa, natoa, natoa.
Maliza shughuli.
Ibra, najua ni wakati mgumu sana ambao unapitia kwa kipindi hiki, lakini kuna kitu kimoja inabidi ukielewe. Epuka sana chozi la mwanamke, maana chozi la mwanamke likidondoka chini linakuwa lina maana kubwa sana.
Hebu Kamugisha, we damu yangu sana. Hebu mundani ulipojifungia toka na kuhitaji nje. Hebu nifungulie hili. Lina nini hili?
Sawa, maana yangu iko hivi: mwanamke akimpenda mwanaume anakuwa anampenda kweli na anakuwa anamaanisha, na mwanamke akisema basi, ujue ndo moja kwa moja kakataa.
Eh?
Ndo maana ya hilo chozi ambalo mwanamke analidondosha. Mi nadhani umenielewa.
Sasa oh.
Sioni ajabu sana kwa maamuzi ambayo ameyafanya shemeji, kwa sababu hata kama ingelikuwa ni wewe, hilo jambo usingelipokea kwa haraka zaidi. Lakini kitu kingine, wanawake kadi tulivyowazoea wanakuwa na maamuzi ya haraka bila kufikiria. Najua unapitia kwenye wakati mgumu sana katika kipindi hiki, lakini naweza ngasema kwamba kila changamoto inayojitokeza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna funzo ndani yake. Mimi nadhani umenielewa, lakini ili niweze kukusaidia bro, niambie ukweli. Kweli yule mwanamke mjui?
K Kamugisha, nisikize vizuri ndugu yako, unanijua vizuri. Umtamu na mtu mwanangu wa karibu kama wewe hapo. Bro, yule dem chizi, sijui mwandazi, sijawahi kumuona hata siku hii katika maisha yangu, siku hii. Yaani ile kusema tu nimemwona, hata bahati mbaya akapita tu nimemwona, sijawahi.
Siku moja. Sawa, mimi labda nikwambie tu kitu kimoja.
Simjui K.
Sawa, nikwambie tu kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nadhani shemeji ashafanya maamuzi yake. Nawe kama unavyojua ndugu yangu, wewe ni mwimbaji. Kila siku tunakuja hapa tunajadiliana, tunaumiza vichwa tufanyeje ili uweze kutoka. Naomba kwa kipindi hiki kwanza achana na huyo mwanamke. Kwa sababu wewe unavyoendelea kumuomba msamaha inaonyesha kwamba kweli hilo jambo umelifanya. Na jinsi unavyoendelea kumsumbua inaonekana ni kweli hilo jambo umelifanya. Basi kuwa kimya, fanya mambo yako.
Sikia we damu yangu sana sana. Yule mwanamke mimi nampenda. Yaani yule mwanamke kufungua moyo wangu ukimwacha mama yangu mzazi unamkuta yeye. Yaani ukimtoa Mwanamisi Asumani binti Ulate, mama yangu mimi mzazi, unamkuta Hanifa.
Sasa sawa, mimi naelewa. Jaribu basi kucontrol hisia zako bro.
Mara ngapi nizi control?
Sio kuzicontrol kwa namna hiyo unavyosema, kwa sababu yani unavyoendelea kumforce hivi inaonekana kama umefanya kweli.
Mwanangu
Asa hebu nishauri, mimi nafanyaje? Na mtu kashaondoka nyumbani na wewe unajua mazingira yangu mimi. Muziki wangu wenyewe naufanya kwa shida. Yule mwanamke nimeishi naye kwenye mazingira magumu sana, yangu wenyewe bado hajapenya hivyo kama anavyofikiria. Kei wewe angalia mwenyewe ninavyokuja sometime nakuja na kuomba hela za shilingi 2000 3000 ya mwanangu niende studio.
Sawa.
Na yule mwanamke ndio akananeka mimi sawa. Haya hebu nisha sasa okay sawa. Ndio wewe vaa viatu vyangu.
Sawa, mimi nikivaa viatu vyako sasa.
Sasa haya vaa viatu vyangu.
Sawa, wewe unafanya mziki bro sasa hivi. Umeelewa migo migo? Unafanya nini? Unafanya mziki. Kwa hiyo ifikie wakati kwamba nafanya mziki, kuna kitu ambacho nakifanya ili niweze kuendesha maisha yangu baadaye. Hata kesho na kesho kutwa hata mwanamke anakuja kurudi, kuna jambo fulani ambalo ushajitengenezea. Hem, toa stress basi kichwani mwanangu.
Bwana Kamugisha mimi naona kama unanivuruga mwanangu. Ah. Wewe kama vipi wewe ni bwana mimi bwana hapa nilipo sielewi. Wewe twende hata nipeleke hata sehemu. Kanunulia hata maji tu. Ukanitoa hizo stress kwa sababu mimi sikuelewi Kamugisha, wewe unanivuruga. Alafu unajua kabisa ujamaa kweli chizi huyu kashachanganyikiwa na maisha haelewi na maisha yake. Bro, nimetoka naye mbali unajua yule mwanamke.
Najua, najua, najua.
Nakuja naachanishwa tu na watu bila sababu za msingi. Anakuja mwanamke chizi simuelewi hata alipotokea. Uso wangu.
Hebu ni usinipelekeshe wewe. Unaona mimi mjinga sina akili eh? Uliniambia siku ngapi?
Ya.
Uliniambia siku ngapi?
Siku mbili.
Siku mbili leo siku ya ngapi? Umeniambia nikienda kule nimevunjisha ndoa ya watu mpaka sasa hivi ni siku ya ngapi leo hujanipa hela yangu?
Twende tukaongelee mbali hapa, ni karibia na nyumbani, mambo unaharibu.
Kama ulikuwa unataka mambo ya siri nilivyokuwa nakupigia simu yangu ungepokea. Lakini nakupigia simu yangu pokea afu unasema mambo ya siri.
Ni mambo tu ya kimitandao. Wewe usichoelewa, hivi ni vitu vinakwenda kwa utaratibu. Tayari kule tushafanikiwa, tushamtoa yule kwa mume wake. Tutulie kule, wale mabwana ndo wanafanya process. Sasa unataka vitu viende haraka haraka. Hayo ni mambo ya dili, dili zinachelewa kutiki.
Mimi nakwambiaje wewe, hela yangu leo utanipa. Kwa sababu haiwezekani mimi nimetoka zangu hapa, nimeenda kuharibu ndoa ya watu kule kwa dada watu kaachika kapewa talaka tatu. Leo hii mimi nakudai hela yangu hutaki kunipa. Uliniambia siku mbili tu. Leo ni siku ya ngapi hujanipa hela yangu?
Wewe sasa kama unataka kupigizana kelele baridi, piga kelele unavyotaka, lakini ndio hivyo nimeshakwambia kwamba haya mambo hayawezekani kiharaka haraka unavyozani wewe. Wewe vipi bwana unakuwa unielewi? Tayari mchongo tushauseti kule, mtu tayari mambo yashaka vizuri. Tulia tupate hela. Wewe mbona unakuwa una haraka, unaharibu shughuli?
Sita nikwambie, wewe kama unajifanya mkorofi hapo watu wanakuogopa, mimi sikuogopi. Nakwambia mimi wewe sikuogopi. Hela yangu utanipa. Leo lazima utanipa hela yangu.
Sitoi hela.
Mimi nakwambia leo hela yangu utanipa.
Sitoi hela.
Unatoa hela yangu.
Hivyo vyote vile.
Unatoa hela yangu.
Sina sasa hiyo hela natoa nini? Wewe unavyotaka baridi. Wewe nimeshakwambia dili imekaa vizuri. Yule bwana ana rongorongo alafu anaishi Marekani. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa ni kwamba amuoe tu huyu mpwa wangu akaishi naye Marekani, dili yetu imekwisha. Kila kitu kinakuwa imekwisha. Inakuwa tayari.
Mjomba, kwani mambo yote ni wewe? Kwa nini mjomba wangu?
Anko, hebu kanchukulie ndara zitie katika mkeka. Alafu ngaie na mswaki, nataka ninywe chai.
Mjomba,
Samahani.
samahani kwa ajili ya nini? Naomba uniambie mimba ya Ibra na miezi mingapi?
Ndio maana
Naomba uniambie mimba ya Ibra na miezi mingapi?
naomba nisamehe sana. Ukweli ni kwamba sina mimba.
Kwa nini umenifanyia mimi hivi? Ni kwa nini umenifanyia mimi haya yote? Kama ni pesa umekosa, na Ibra wangu umeshaniachanisha naye. Kwa Mungu utaenda kueleza nini kwa alonifanyia? Utaenda kuongea nini kwa Mungu?
Mimi sikufanya kwa ridhaa yangu. Mjomba wako ndo alinituma.
Najua kila kitu, sikuhadithiwa wala sikuambiwa na mtu. Nimeona kwa macho yangu yote mliokuwa mnayafanya. Hujapewa pesa, lakini umeona uniachanishe na mume wangu kwa sababu ya tamaa ya pesa. Hivi unajua dhambi ya kuachanisha ndoa ya watu? Unaweza ukaniambia? Sijawahi kukumia katika maisha yangu Kama nilivyoumia leo, umeniumiza kwa kiasi kikubwa. Umeniumiza.
Naomba unisamehe.
Hata nikikusamehe, Ibra wangu atarudi kwangu? Hawezi kurudi kwangu. Wewe tayari umeshaharibu kila kitu. Nashukuru. Nashukuru sana kwa yote ulionifanyia. Ila hapo kwa Mungu wangu, sitokusamehe leo wala kesho. Sikusamehe leo wal dunia wal fil akhirah.
Naomba unisamehe.
Niache.
Naomba unisamehe.